Vipi ndugu zangu wote wapenzi wa BMTV, wote mnaofuatilia channel yetu ya BMTV kwa habari na matukio mbalimbali ya kimichezo za kimataifa na kitaifa, uwe wa kwanza kusubscribe ili uweze kupata habari mapema iwezekanavyo. Kwa sasa ninakuletea matukio ya wanasimba, hasa kabisa niko na mashabiki wa kamati ya Roho Mbaya, wanachama wa Simba Sports Club, kamati ya Roho Mbaya. Kwanza kabisa naomba nianze na CEO wao wa kamati ya Roho Mbaya, anafahamika kwa jina la Vani Migomba. Atueleze anaonaje ushindi wa jana na baada ya hapo wanaelekea wapi, Simba atacheza na nani mechi inayofuata. CEO wa kamati ya Roho Mbaya Vani Migomba, kwanza moja kwa moja ninayehoji ni waziri mkuu wa wanawake wote Afrika Mashariki na Kati. CEO kamati ya Roho Mbaya, una lipi la kueleza wana Simba na ni nini siri ya mafanikio juu ya Simba ya ushindi wao unaendelea hivi sasa?
Kwanza ni furaha tu kwa kile kipigo cha wenzetu wa kule Mwanza, kwetu sisi ni furaha sana yani. Tukianzia Arusha wenyewe wameona mambo tuliyofanya Arusha, Simba tumeshinda vizuri goli 1-0, na hivi ninavyokuambia tuko njiani tunaelekea Shinyanga kwa ajili ya kwenda kuchukua pointi 3 zingine kwa Mwadui.
Okay. Simba imecheza mechi 6 mfululizo na imeshinda mechi zote, imechukua pointi 18. Ni nini siri ya mafanikio ya Simba?
Siri ya mafanikio ya Simba ni umoja, amani, mshikamano uliopo kwetu sisi wote wanaisa, timu yetu pendwa, mwekezaji na wachezaji wetu pamoja na benchi zima la ufundi. Hakuna kingine zaidi ya hicho.
Asante sana. Bana, kamati ya Roho Mbaya pia inaye rais wake Ayubu Kawea, rais wa kamati ya Roho Mbaya. Una nini cha kueleza wana Simba wote juu ya ushindi wa Simba? Dakika chache.
Asante sana. Kwanza tunajipa pongezi kama kamati ya Roho Mbaya kwa kujitoa kwa moyo wetu wa dhati kabisa. Tumeacha shughuli zetu, tunakuja kuisapoti timu yetu ya Simba Sports Club, na hapa tuko safarini, tunatoka zetu Arusha tunaelekea Shinyanga kutafuta pointi zingine 3 muhimu dhidi ya Mwadui.
Na mmejipangaje sasa kuhakikisha Mwadui anakufa?
Kwa jinsi timu ya Simba ilivyokuwa na kikosi kipana, mwalimu ana uwanja mzuri sana wa kuchagua selection ya kikosi na kuamua nani aanze kulingana na mahitaji ya mechi husika. Na imani kabisa Shinyanga tunaenda kushinda goli kuanzia 3 na kuendelea. Tutaondoka na ushindi wa kishindo kanda ya Ziwa Shinyanga.
Lakini pia ninaye mshabiki kindakindaki kabisa na mtu ambaye anasambaza jezi za Simba Sports Club original kabisa, unazipata kwake kwa bei rahisi kabisa. Ndugu yangu Mau, unasemaje? Una maoni gani juu ya watani zenu Yanga kupoteza jana dhidi ya Pyramids FC?
Wale watani zangu Yanga kwanza nawapa pole yao. Alafu kwanza nikiangalia wale katika masuala ya michezo walivyokuwa na roho nyepesi, wakitoka wakifungwa taifa kurudi kwao kule inakuwaga shughuli. Sasa hiyo masuala ya kutoka Mwanza mpaka unarudi Dar kwa kile kipigo alichofungwa, na wewe utakuwa na utata sana. Naomba muwe makini katika magari, msigombane na mrudi salama nyumbani kwenu. Kwa upande wangu wa Simba Sports Club mimi naipa hongera kwanza kwa kupata ushindi na pointi 3 muhimu katika hivi sasa tupo njiani tunaelekea Shinyanga.
Mwadui anakufa goli ngapi?
Mwadui na atanigia 2 na kuendelea.
2 na kuendelea. Bana, lakini pia tunaye mwanachama muda mrefu sana wa Simba Sports Club, mwanachama kindakindaki, dada yetu, unasemaje juu ya mafanikio ya Simba ya ushindi wa mechi 6 mfululizo?
Kwanza nakipongeza kikosi changu cha Simba Sports Club na wapongeza viongozi wangu, wanachama, wapenzi na mashabiki. Mafanikio tunayoyapata katika klabu yetu hayakuanza kwa masihara. Kama utakumbuka kipindi cha nyuma, tuna miaka karibia 4 au 5 kidogo tuliumba. Hii ilitokana na sababu mbalimbali ambazo zilikuwa zinatukabili.
Lakini Simba jana imeonekana kupata ushindi mdogo kabisa, na tulizoea kumuona Meddie Kagere akifunga mechi 5 mfululizo, lakini jana tumeona amebanwa kweli kweli na kushindwa kufurukuta. Je, ataweza kufurukuta kesho kutwa dhidi ya Mwadui FC?
Ataweza, na huo ndio mpira, na ndio maana timu ina wachezaji 11. Kuna masuala ya kiufundi ambayo kocha anajua zaidi pamoja na benchi lake. Alipokuwa sisi nje ya uwanja tunatamani Medi afunge kila siku, ila mpira ndivyo ulivyo. Unajua mpira ni science pana sana, mpira si kitu cha kukariri.
Bana, haya matukio yote ili uyapate vizuri unatakiwa kusubscribe channel yetu ya BMTV. Matukio mbalimbali ya kimichezo utakuwa kwanza, ili utaweza kupata matukio. Lakini pia tunao wanachama wengi wa Simba, wapo wengi. Huyu anafahamika kwa jina la Saidi, yuko hapa. Bwana, umesafiri na kamati ya Roho Mbaya, wanasema kibosi zaidi. Unaonaje maandalizi ya safari ya kamati ya Roho Mbaya KRM?
Naiona vizuri tu, haina shida.
Kikubwa nimeona hamasa zao, wana huduma mzuri, kula mahitaji mbalimbali.
Hebu waeleze wana Simba na wote wanaofuatilia BMTV ni kitu gani ambacho kimekufurahisha sana kwenye kamati ya roho mbaya?
Kamati ya roho mbaya wanaondoka wakiwa na mshamsha, ndio kitu kikubwa. Kama sisi wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba huwa wanapenda zaidi ya mshamsha na huduma unayotosha. Natakiwa unapochukua gari uhakikishe huduma zake zote zimekamilika, sio safari iwe na mambo haya haya. Ndio huwa tunapenda safari kama hizo.
Asante. Bana, haya ni maeneo tu, matukio mbalimbali ya kamati ya roho mbaya. Na kwa sasa tupo njiani tunaelekea Shinyanga. Endelea kufuatilia BMTV, kuwa wa kwanza kusubscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata matukio mbalimbali kupitia channel yetu ya BMTV. Nikiripoti kutoka hapa Buguru kuelekea kule mkoani Shinyanga. Hapa ni Monduli, tunaelekea Shinyanga. Dua zenu wana Simba ili kusudi muweze kupata matukio mbalimbali ya kimichezo na ya kimataifa na kitaifa zaidi. Asante sana. Na kauli mbiu yetu tunasema safiri na kamati ya roho mbaya kibosi zaidi. Ni pesa zetu. Tunasema kamati ya roho mbaya ni noma sana. Asante sana.